Leo katika Milele Drive.
Sasa ona historia yake, kwa sababu ulikuwa unafikiri labda tu ni wao wawili wako tu na mdomo.
Ndio.
Lilian Achieng' Gogo Luchivya amelelewa, Daktari Lilian Achieng' Gogo amelelewa kwa famili ya watoto 13 kule Rangwe, na yeye ni mtoto wa sita, na kati ya hao watoto wote yeye ndo baba yake aliweza kumsomesa hadi university.
Ndio. No, sema doctor. Huko Rangwe. Yes. Hao wengine hawakufika.
Hawakufika. Badala useme mimi kama mwakilishi Luchivya nataka kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto Rangwe anakosa kusoma kama madada zangu na mandugu zangu.
Ndio.
Idhi wuoyo wach kuodho e parliament, Luchivya iwuoyo wach kuodho. Kwani yani Luchivya umekosa kitu? In fact wach msuto, in fact kuna mtu amesema kitu ya muhimu sana Luchivya.
Wach mshuto. Amesemaje?
Huyu amesema ya kwamba, yuko wapi huyu mtu, mbona simuoni? Anasema wabunge wasahau zile kazi walitupromise watatufanyia baada ya kuchaguliwa. Wanatuonyesha nini sasa? Ni nani isipokuwa hao wenyewe kwa hao ndege? Amekasirika akasema nonsense. Eh? Unanisikia vizuri Luchivya?
Anasema hai Luchivya na Awilo, huyu mama kama hataki kufura tumbo si aende kwa miguu badala ya kulalamika bungeni eti anapanda ndege mara nyingi watu wakishuta mnyambo unaleta shida kwa tumbo. Huyu ni mama Edi kutoka Mombasa, anasema ndiyo maana sisi Waluhya hatupigiagi wa mama kura. Ben Wanjala Matumbeti, niko Mwini maeneo ya Kitale.
First of all Luchivya, kwa wale wote ambao wanasema wamama, kuna wamama wengi sana Luchivya pale bungeni ambao wanatoa hoja za maana kama tu wale wanaume wenzao pale ndani. Kwa hiyo sidhani hii ni story ya kina mama, hii ni story ya Daktari Lilian Gogo, kwa sababu mimi kama mama siwezi peleka hoja kama hiyo.
Ndio.
Kama naona nasumbuka tumbo kwa ndege, si niende na mguu ama nipande basi.
Martha amesema hapa, Martha alishindwa, amesema Luchivya na Wilbroda, find out kutoka kwa sekretari wake diary yake iko vipi, atakuwa nasafiri siku gani, niingie ndani ya hiyo ndege niachilie hiyo siku ndiye ajue hajui.
Yeah.
Anasema please, anasema hi there guys, ni Alex kutoka Kisii. Jambo la kushuta ama kunyamba jamani limenifanya one of my young girls kuniuliza kwani mtu akinyamba ndani ya ndege inaweza anguka? Yaani nimecheka yangu yote.
Hebu sikia sasa, sikia vile daktari anapoteza watoto.
Eti katoto kanauliza baba yake, kamesikia kwa redio, eti mtu akinyamba ndani ya ndege jamani, ndege inaweza kuanguka. Lakini vile huyu mama anazungumza ni kama inaweza kuanguka. Hebu sikia,
One irritant that is very often ignored on flights, and this is the level of farting within the aircraft. There are some passengers that can literally irritate fellow passengers by passing irritable, bad smelling and uncomfortable fart. Literally. If this is not managed well, it can cause discomfort and can cause insecurity on board. So we should have systems, especially management.
inaweza kuleta security.
Okay. Luchivya, sima huyo mama, sima huyo mama. Swali yangu moja.
Yes,
Luchivya, kama kusuta inaweza kuangusha ndege, si nyumba zingekuwa zimeshabomoka?
ndio. Hey.
Kama kusuta inaweza kuangusha ndege, mabasi yangekuwa yameanguka, hatungekuwa na manyumba, kwa sababu kama kuna mahali unasuta free of charge, ni wapi?
Mabasi yangekuwa yameanguka. Yes, yes, kwa lift pia, ukiwa peke yako, ukiwa peke yako kwa lift, alafu uangalie uko tu alone, unaachilia hapo brrr, alafu una make sure unashukia next, ndio mtu akiingia apambane na hali yake.
Kwa nyumba yako. Alafu hiyo floor next mtu anaingia.